Asante sana Sofia. Kwa watazamaji ambao mnaangalia live wakati huu na kwa halaiki iliyopo hapa Serena, niwakaribishe katika mwanzo mwingine wa furaha ya wasanii wa filamu za Kiswahili. Mwaka jana tulibuni project hii, na tulipoanza kuwaeleza wengi walidhani labda ni kitu kidogo tu, kitu ambacho hakitaweza kuwa na msisimko unaostahili katika fani hii ya filamu. Tulisema tunataka kuanzisha awards hizi au tuzo hizi ili kusisimua tena na kutia chachu na kuanzisha ule msisimko mzito wa ubunifu na usanii ambao uko kwa kiwango kikubwa hapa nchini Tanzania wa drama na acting. Tulidhani kwamba kwa muda, kwa sababu fulani fulani, hali hii ilikuwa inaanza kusinzia sinzia. Kwa hiyo tukawaita wenzetu, tukawaita watu wanaohusika katika fani hii, tukaketi nao na tukawaeleza wazo letu hili. Tukaenda vizuri sana mwaka jana, na bila shaka mnaweza kujua yale yaliyotokea katika siku ya mwisho ya award. Mpaka leo watu wanazungumza. Yalikuwa ni mafanikio makubwa, yalikuwa ni mafanikio ambayo yametia chachu. Katika kipindi cha mwaka mmoja tangu wakati ule, mambo mengi yameweza kujitokeza, na kwa mara nyingine tena tumeanza kuona kukua kwa hali halisi kabisa ya kiwango kizuri cha actors katika nchi yetu na watu wengi wanaohusika katika fani hii ya mambo ya filamu. Fani ambayo kwa kweli inawachukua vijana wengi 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 sana. Sasa hii ni ya pili, na mwaka huu tumedhamiria kufanya kitu kizito zaidi, kitu bora zaidi, kitu ambacho kitakuwa na msisimko mkubwa utakaoweza kujumuisha wale wote ambao wanahusika Bongo Movie. Lakini vitu hivi huwezi kuviondoa, vimeshikana shikana sana. Si unaona hata siku ile ya show pale walikuja wenzetu wa Bongo Flava wengi wakatuunga mkono. Kwa hiyo hii hali ni ya kawaida, inaeleweka. Sasa basi kilichopo ni kwamba tunahakikisha kwamba tutakuwa na msisimko mkubwa safari hii wa hizo Bongo Movie, lakini hasa hasa ni filamu za Kiswahili ambazo tunazitoa popote pale zilipo. Wale wote ambao wanahusika na filamu za Kiswahili popote walipo, hasa katika nchi zetu za Afrika Mashariki, hususan zaidi Tanzania, lakini penginepo popote duniani ambako Kiswahili kinaeleweka na watu wanakifanyia kazi kwa uwezo wake unaostahili. Kwa hiyo tumekutana leo hapa katika hatua yetu ya mwanzo. Baadaye huko tutaweza kuelezea kwa kirefu kabisa taratibu zitakazotuchukua kuanzia leo hadi tarehe 23 Februari mwaka 2019 mwakani, ambapo ndipo hasa kile kilele cha siku ya usiku wa kutoa hizi awards utakapojumlishwa au utakapofanyika. Na bila shaka kwa mara nyingine tena tutakuwa na usiku mwingine utakaokuwa wa kusisimua sana. Sasa basi, ningependa kuchukua nafasi tu ya kuweza kuelezea miongoni mwa mambo mengine ambayo tumeanza kuyafanya mapema sana. Bila shaka mmeniona hapa niko na mkuu wa wilaya ya Kisarawe, ndugu JOKATE Mwegelo. Yeye ndiye ambaye tumemchagua safari hii kuwa mlezi wetu. Yeye JOKATE amekubali kuwa mlezi wa project nzima hii. Kwa hiyo nikamilishe mazungumzo yetu kwa kwamba tuna uhakika safari hii tutaweza kuwa na mfululizo mzuri tu utakaokwenda moja kwa moja hadi kukamilisha kwa zoezi zima. Katika upande wetu hawa, miongoni mwa kila mmoja ambaye atakaonizungumza, lakini pia ningeweza kuwajulisha kwenu kuwepo kwa Salim Ahmed Gabo. Karibu Gabo. Gabo tuko naye upande huu akiwa ni mwakilishi tayari wa wasanii, kuonesha kwa jinsi gani tayari wasanii wamekubali kushirikiana nasi katika project hii kwa kiwango chake. Wengine watajitambulisha wakati tunapokuwa tunaendelea mmoja baada ya mwingine. Kwa hayo machache niseme kwamba karibuni katika mwaka wa pili wa sinema zetu International Film Festival ambayo inaanza sasa mpaka tarehe 23 Februari, ambapo ndio itakuwa kilele cha kutoa kwa tuzo hizo. Karibuni sana. Now
To Tumefungua rasmi leo. Tunaweza kusema kwamba tamasha limeanza rasmi leo, na tuna vigezo vingi ambavyo tumeviweka ili kuhakikisha kwamba tunapata kazi zenye ubora wa hali ya juu. Kama jina lenyewe lilivyo, ni Sinema Zetu International Film Festival. Ni tamasha la kimataifa, linajumuisha nchi nyingi, si Tanzania tu. Tuko Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo tumejiwekea vigezo ambavyo vitatufanya tuweze kupata kazi nzuri ambazo mwisho wa siku zikija kupata tuzo, kila mmoja akiri na kuthibitisha kwamba kweli kazi hii inastahiki kupata tuzo hii, au inastahiki kupata kile ambacho imepata, au inastahiki kuingia kwenye vipengele ambavyo tutaviainisha hapa na mtavifahamu. Na kwa kuanza tu ni kwamba tamasha letu mwaka huu tutakwenda katika nchi sita kama ilivyokuwa mwaka jana. Tutakuwa na Tanzania ambao ndio wenyeji, waratibu na waandaaji wa tamasha hili, lakini tutapokea filamu kutoka Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na Congo DRC. Wote hawa wamekwisha thibitisha kushiriki katika tamasha hili. Kwa hiyo tutakuwa nao kuanzia sasa mpaka usiku ule wa tuzo wa tarehe 23 mwezi wa pili mwaka wa 2019. Nini ambacho wasanii wanatakiwa kufanya sasa kuanzia sasa hivi? Tumeweka vigezo. Vigezo hivi hatujakaa sisi peke yetu kuweza kuvitengeneza. Tumeshirikiana na wadau wakubwa sana ambao wamekuwa wakitupa ushirikiano wa karibu sana, Bodi ya Filamu, COSOTA pamoja na BASATA, ili kuhakikisha kwamba kile tunachoenda kukiweka kinakuwa na taswira ya kitaifa. Kwa hiyo vigezo ni nini? Kwa upande wa COSOTA, lazima muandaaji au waandaaji wawe wamesajiliwa COSOTA. Hiyo ni namba moja. Na wanatakiwa wawasilishe vitu gani sasa kwa COSOTA? Wawe na kopi mbili za CD au DVD zilizowekwa katika makasha magumu. Wawe na mikataba ya uandishi wa stori zao, yani script zao ambazo wameziandaa. Lakini wawe na passport size mbili, wawe na nakala ya cheti cha kuzaliwa au kitambulisho cha uraia, wawe na mikataba yoyote inayohusiana na umiliki au ununuzi wa kazi, mikataba au listi ya malipo ya washiriki. Kama vyote hivi wasanii ambao watawasilisha kazi zao wanavyo, hawatakiwi kurudia tena kufanya hivi, isipokuwa wanatakiwa sasa waje na hati ya hati miliki iliyosajiliwa kutoka COSOTA. Kwa wakati wakiwasilisha kazi zao kwa upande wa COSOTA, wahakikishe kwamba wamejisalimisha kwa kufanya hizi taratibu ambazo nimetoka kuzitaja. Bodi ya Filamu kwa upande wake lazima washiriki waje na kopi mbili za DVD na kopi mbili za posters. Kwa hiyo mtu anapowasilisha filamu yake au tamthilia yake au documentary yake au makala, lazima vitu hivi hakikisha awe navyo. Sasa anapokuja kwetu Azam, sisi tutahakikisha kwamba huyu msanii anakuja na flash yenye kazi yake na awe ni mmiliki halali wa hiyo flash, ili kusije kukatokea kwamba oh, fulani ameiba kazi yangu, amefanya hivi na vile. Lakini aje na kitambulisho chake, na vitambulisho vinavyokubalika hapa ni kitambulisho cha kupiga kura au kitambulisho cha uraia. Na kitu kingine, kama ni kundi, waje na usajili kutoka BASATA, kwa sababu BASATA ndio mwenye dhamana ya kusajili wasanii wote na vikundi vyote vinavyohusiana na sanaa. Na kama ni kampuni, basi waje na usajili kutoka BRELA. Kama mmiliki mmoja wako mmoja zaidi ya mmoja, wanatakiwa waje wote. Kwa mfano kama mimi na Mr. Tido tunamiliki kazi moja, sitakiwi kuwasilisha mimi peke yangu, kwa sababu inawezekana kwa namna moja au nyingine nikamzunguka mwenzangu. Kwa mnatakiwa kuja wote wawili kuthibitisha kwamba hiyo kazi ni ya kwenu. Na kama kazi yake imesajiliwa na ana vibali vya COSOTA na bodi ya filamu, anatakiwa aje navyo. Kwa uchache, hivyo ndio vigezo na masharti tulivyoviweka katika ukusanyaji wa kazi zote zitakazoingia katika shindano au tamasha hili la sinema zetu. Ni vigezo, ni vipengele gani sasa ambavyo vitashindaniwa mwaka huu? Kwa hiyo sasa hivi tutakuwa na vipengele 24 badala ya vipengele 19 vya mwaka jana. Na vipengele hivi tumevigawanyisha katika makundi manne. Tutakuwa na filamu ndefu. Nikisema filamu ndefu inaeleweka, feature films. Tutakuwa na filamu fupi au short films. Tutakuwa na makala au documentaries.
Lakini pia tutakuwa na tuzo mpya ambayo imetambulishwa hivi punde tu na mkurugenzi wa tamasha hili Mr. Jacob Joseph. Tuzo hii inajulikana kwa jina la Azam International Drama Awards. Hapa tutaangalia best series. Na tuzo hii kama Azam tumesema hii tutaipeleka moja kwa moja kwa watazamaji, moja kwa moja kwa wapenzi wa filamu, kwa wapenzi wa tamthilia nchini. Wao ndio watakuwa na dhamana ya kupiga kura, kuchagua na kusema tamthilia fulani inafaa kupata tuzo na tamthilia fulani haifai kupata tuzo. Tukianza na feature films au filamu ndefu, ni makundi gani ambayo yatashiriki hapa? Tutakuwa na filamu bora, tutakuwa na mwongozaji bora, tutakuwa na mwigizaji bora wa kiume, mwigizaji bora wa kike, tutakuwa na mchekeshaji bora, tutakuwa na mwandishi bora wa filamu, mhariri bora wa picha jongevu, kwa maana ya tumezoea kuwaita editors, nafikiri inaeleweka hiyo. Tutakuwa na mtunzi bora wa muziki asilia, tutakuwa na mpiga picha bora, lakini pia tutakuwa na chaguo bora la majaji kwa filamu zenye maudhui ya kitaifa. Na pia tutakuwa na filamu bora chaguo la watazamaji. Huu ni upande wa filamu ndefu. Kwa upande wa filamu fupi, tutakuwa na filamu bora, tutakuwa na mwongozaji bora, mwandishi bora wa filamu fupi, tutakuwa na mhariri bora wa filamu fupi, mtunzi bora na mpiga picha bora. Na kwa upande wa makala, tutakuwa na makala bora, lakini pia tutakuwa na mwandaaji bora wa makala. Na kwa upande wa tuzo hizi mpya ambazo tumezitaja hivi punde, tutakuwa na tamthilia bora, tutakuwa na mwongozaji bora wa tamthilia, tutakuwa na mwigizaji bora wa kiume, mwigizaji bora wa kike, na pia tutakuwa na mwandishi bora wa tamthilia. Mwaka jana tulifanikiwa kukusanya zaidi ya filamu 140 kutoka pande mbalimbali za nchi ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania.
Kwa sababu watazileta wenyewe, yani tutachukua, lakini wanazileta wale kama wale wahusika, producers.
Mwaka huu tunategemea tutapata filamu nyingi zaidi. Na kwa hili tunawasihi waandaaji wote, wasanii wote ambao watakuwa wamekidhi vigezo ambavyo vinatakiwa kufikiwa, waweze kuwasilisha kazi zao.
Yeah, anything kitacholetwa itachukuliwa, yeah. Sio tu kile ambacho tunafanya wenyewe kwetu, hata mradi tu ya Kiswahili na yeah.
Kazi zitaanza kupokelewa lini? Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10, watu wote wanaruhusiwa sasa kuweza kuwasilisha kazi zao. Milango itakuwa wazi. Taratibu zitakazofuata zitatangazwa kuanzia leo kupitia katika televisheni, redio, magazeti pamoja na social media networks. Kwa hiyo mnakaribishwa sana. Na tutazunguka pia mikoani. Maana tunajua huko mikoani kuna waandaaji wazuri sana wa filamu ambao inawezekana kwa namna moja au nyingine kutoka huko waliko mpaka kufika hapa kuwasilisha kazi zao inaweza ikawa ni kazi ngumu kidogo. Kwa hiyo tutakuwa na safari ya kuzunguka mikoani ambayo itaanza tarehe 15 mwezi huu, mwezi wa 10, mwezi ujao. Hatutazunguka peke yetu, tutazunguka pamoja na wenzetu wa bodi ya filamu pamoja na COSOTA ili kuhakikisha kwamba kila mkoa tutakao kwenda tunahakikisha tumemaliza kabisa zoezi la usajili wa kazi, na itakapofika huku inakuja moja kwa moja kuweza kupitia kwenye judgment kwa jopo la majaji ili liweze kuingia katika shindano moja kwa moja. Tamasha rasmi litaanza tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka wa 2019 na litamalizika tarehe 15 mwezi wa pili. Asante sana.
Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Awali yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha sote kuweza kujumuika hapa asubuhi ya leo ya Jumanne, kwa kunipa heshima hii ya kuwa mlezi wa Film Festival hii, tamasha hili la filamu za Kiswahili. Na kwangu mimi nimepata faraja sana, kwa maana mmeona nafaa kufanya kazi hii. Lakini ukiacha ulezi, mimi nadhani kazi yangu nyingine kubwa ni kuhamasisha. Kuhamasisha vijana waone umuhimu wa filamu hizi. Na Kwa hapo niseme sasa nawapongeza sana kwa hatua hii ya kubuni kitu ambacho ni kizuri sana. Ulivyoanza kwa kuelezea mwaka jana mlivyoanza, watu wengi walidhani pengine hii ni kitu cha mchezo mchezo. Hata mimi nilikuwa miongoni ya hao watu, kwa sababu tumeona watu wengi sana wakijaribu kufanya kitu kwa ajili ya filamu nchini Tanzania, lakini hawajaweza kufanya kwa ukubwa ambao nyinyi Azam Media mmeweza kuifanya. Kwa hiyo niwapongeze sana, na mimi nimesema nishiriki kwa sababu kwanza nimeshiriki kwenye filamu mbalimbali. Nadhani kakangu Ray pale atakubali, filamu yetu ya Fake Pastors ilikuwa ni kati ya filamu ambazo zilileta mapinduzi makubwa ya filamu hapa nchini Tanzania. Lakini nimefanya kazi kubwa na babangu JB, nitaka kusema kaka, lakini sasa babangu JB, mamangu Natasha Siri ya Mtungi, kakaangu Yusuf Mlela, tumeshirikiana naye vizuri. Kwa hiyo nadhani filamu sio kwamba zilikuwa hazifanyiki, zilikuwa zinafanyika, sema zilikosa wadau wa kusaidia kuzibeba na kuzipa hadhi na support. Filamu zetu kusema kweli ikafika sehemu zilikosa support. Wasanii wa filamu nchini Tanzania wapo wengi sana, na wengi, mimi nadhani hii ni kati ya vitu ambavyo vinasaidia kwa kiasi kikubwa sana, sio tu kuajiri vijana wengi, lakini hasa kutangaza yale mazuri yanayopatikana katika jamii yetu ya Kitanzania sana. Inasaidia sana kutangaza yale mazuri yanayopatikana katika jamii yetu ya Kitanzania, lakini vile vile tunaburudika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kuna vingi ambavyo tunavipata kupitia filamu. Kwa hiyo kwa kazi ambayo mnaifanya nyinyi kwa kuanzisha tuzo hizi, kwa sababu kukiwa kuna tuzo mara nyingi inasaidia kuchochea watu sasa kuanza kuboresha kazi zao, kuthamini kazi wanayoifanya na kuanza kuwekeza zaidi kwenye hii kazi. Kwa hiyo tunaamini kabisa kupitia jukwaa hili, tamasha hili la filamu zetu, tutaweza kuona kazi zinaboreshwa zaidi na wasanii kuweza kuwekeza zaidi kwenye kazi na kufanya vizuri zaidi. Lakini kingine ambacho nilifurahishwa sana, usiku wa tuzo mwaka huu tarehe 1 mwezi wa 4, mlitoa zawadi ya pesa. Mara nyingi tunaona tuzo zikienda, lakini zawadi za pesa zinakuwa hazilingani na uzito wa wasanii wetu. Wasanii wetu ni watu wazito sana. Tanzania nzima inaangalia wasanii wetu. Kwa hiyo na nyinyi mlirudisha ile heshima. Mliwapa wasanii wetu heshima. Nadhani ndugu yangu Gabo hapo siku ile uliondoka si chini ya milioni 10. Kweli eh? Si kweli? Yes. Kwa hiyo kitendo mlichokifanya, hata zile tuzo zenyewe nzito zinaonekana kabisa hii kweli tuzo. Mtu anaishika anaonekana kabisa isee, kweli taifa limeheshimu kipaji changu, imeheshimu kazi nayoifanya ndani ya nchi yangu na mbele ya jamii yangu. Kwa hiyo niwapongeze kwa hilo, na ninajua kabisa wasanii hao kama walivyotokea leo hawatakuangusheni. Si ndio wasanii eh? Kwa sababu moyo tayari wanao. Sisi tumeishi nao, tunaishi nao, tunajua jinsi gani wanavyochakarika, kwa sababu hii ndio inawapa wao kula. Hii ndio iko kwenye damu yao. Wanachakarika sana kuhakikisha kwamba sanaa inapewa heshima. Na nyinyi kwa kufanya hivi mnazidisha sasa ile heshima na wao wanazidi kuheshimika ndani ya jamii yetu. Kwa hiyo mimi nitumie fursa hii kuwashukuru kwanza kwa fursa hii ya mimi kunichagua na heshima ya kunichagua kuwa mlezi wa filamu hizi, tamasha hili la sinema zetu International Film Festival. Lakini pili, nilitaka sana kwa fursa hii ambayo mmenipatia niwashukuru sana. Lakini tatu, niseme kwamba Kiswahili sasa hivi tumegundua, tumeona Kiswahili hata nchini Afrika Kusini inaingizwa kwenye mtaala, inaruhusiwa kuingizwa kwenye mtaala wa kufundishwa kwenye mashule. Kwa hiyo Kiswahili kinapata soko. Sasa hivi kwa kuna waongeaji wa Kiswahili nadhani takriban milioni 150 katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo hilo ni soko kubwa tayari ambalo lipo. Lakini soko hili pengine kwa wasanii lilikosa, tunasema ule mfumo kwamba tunatumiaje hili soko kuwezesha sasa wasanii wetu kufaidika, kutambulika na kazi zao zikapata network ambayo ni nzuri na wao wakaweza kufaidika zaidi. Kwa hiyo nadhani kupitia tamasha hili, na nadhani pia mmeweka taratibu mbalimbali za kusaidia wasanii kuonesha kazi zao na wao kufaidika na kile wanachokionesha. Wasiishie tu kuuza sura, wafaidike, maisha yao kweli yakaweze kubadilika kwenye uhalisia.
Na sasa hivi mimi ni sehemu ya serikali kama mkuu wa serikali katika wilaya ya Kisarawe. Tumeshaanza pale, tumeanza kukaribisha wasanii mbalimbali. Kuna series nadhani mwezi wa 10 watashoot Kisarawe, na sisi tunajua ni fursa ya sisi pia kutangaza Kisarawe zaidi kupitia filamu, kupitia series. Lakini vile vile kuna watu Tanganyika Arts Group wamekuja wiki iliyopita, wameonyesha nia ya kutaka vile vile kutumia mandhari ya Kisarawe kushoot filamu ambao wanataka nadhani na wao wataanza production hivi karibuni. Lakini sisi wenyewe pia kama wilaya tumeona kwamba na sisi tutengeneze, kwa sababu tumetoka huku tunajua umuhimu wa sanaa, tunajua umuhimu wa filamu, tutengeneze na sisi movie. Tutengeneze movie katika mazingira ya pale, tutumie wasanii wa pale Kisarawe na wao waone kuna watu wazito wako nao pale ambao wanaweza kuwasaidia na wao vipaji vyao vikaonekana. Kwa hiyo tuko pamoja sisi, mimi kama JOKATE, mkuu wa wilaya ya Kisarawe, lakini vile vile mdau mkubwa sana wa sanaa, mdau mkubwa sana wa filamu za Kiswahili. Niseme nitatumia juhudi kubwa sana kuhamasisha wenzangu, vijana wenzangu, na kuhamasisha makundi mbalimbali kuona umuhimu wa matamasha kama haya na kuyapa support kubwa na kuyathamini na kuona kwamba sasa future ambayo tunaitaka ya sanaa zetu inaanza kuonekana, inaanza kutengenezwa leo. Kwa hayo machache niseme asante sana kwa kunisikiliza na niwatakie kila la heri.
Asante sana. Anashiriki, tunamuonyesha kufurahi kufanya kazi na yeye, na nataka tumpe surprise kidogo kwamba tunafahamu ameshaanza kuwa na jitihada kubwa sana kule za kufanya shughuli za kijamii. Kwa hiyo tunamwahidi kufanya naye kwa kazi kwa karibu katika masuala yake ya jitihada hizi za kijamii, na tumeamua tutakupatia zawadi ya shilingi milioni 5 sasa hivi, ili katika ile shughuli zako ulizosema za tokomeza zero.
Haya.
Ehe. Sasa tumesema tutakupatia msaada wa kiwango hiki cha pesa. Karibu mheshimiwa.
Asante. Oh, thank you.
Sawa, bila shaka hiki ni kiasi si kikubwa sana, lakini nadhani kitasaidia na kuonesha na sisi dhamira yetu ya kutokomeza zero.
Huh?
Karibu karibu. Na tunategemea kukupatia na vitu vingine vingi. Kama unavyojua Azam tuna vitu vingi, maji sijui na mapochopocho mengine tu ambayo tunategemea vile vile tutakuletea Kisarawe. Kwa hiyo sio kasema hawa jamaa walikuwa wamenikaribisha nitakuwa mimi busy kwenye mambo mengine, na sisi tutakuwa na wewe. Karibu, sio kama una mawili matatu kusema.
Azam oye. Nashukuru sana. Kampeni ya Tokomeza Zero tulizindua wiki iliyopita. Hii ni surprise nzuri kwa kweli. Jumamosi tulikuwa na harambee. Kama unavyofahamu wilaya ya Kisarawe iko chini ya jimbo la Mheshimiwa Selemani Jafo ambaye ni waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, na mwaka jana alianzisha kampeni hii. Kwa hiyo mimi nilichokuja kufanya ni kuendeleza yale mazuri ambayo wameyafanya, na kupitia ninyi wadau wa vijana, wadau wa elimu, tumeweza kukusanya hela ambazo zinasaidia makambi ya vijana wetu ambao wako kwenye makambi ya kujiandaa na mtihani wao wa mwisho wa kidato cha 4. Kwa hiyo hii hela itaingia kwenye hii kampeni ya Tokomeza Zero kusaidia vijana wetu ambao wako kwenye makambi ambao wanahudumiwa na serikali ya wilaya ya Kisarawe. Kwa hiyo nawashukuru sana.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu.
Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ambaye amekosa nafasi lakini amekidhi vigezo na akawa hana uhakika wa kujithibitishia nafasi yake ya ndani ya nchi, milango ya udahili vyuo vikuu vya nje ipo kuanzia mwezi wa 7, mwezi wa 8 wanafunzi wameanza kuingia, mwezi wa 9 wote huu wanafunzi wataendelea kuingia, mwezi wa 10 wanafunzi wataendelea kuingia vyuo vikuu, mwezi wa 11 kwa nchi kama China, Ukraine, Urusi na baadhi ya nchi zingine wanafunzi wataendelea kuingia kwa kozi za afya, kwa kozi za engineer, kozi za biashara na kozi za arts za aina zote. Tutawasaidia kuanzia aina gani ya chuo kwa gharama affordable. Tutafanya prosesi zako za visa, tutahakikisha tunakuondoa kwa wakati, tutakupokea nje, tutakurejista chuoni na tuta make sure tunakumonitor.
Global Education Link, the agency of overseas education. Moto hauzimi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.